Na jina langu ni Fredrick Wambua, tunaye Priscilla Mwangi kwenye lugha ya ishara. Kumbuka ya kwamba unaweza kutupata mbashara kupitia mtandao wetu wa kijamii wa Facebook @UnduguTV Kenya. Longa nasi kupitia nambari ya simu 0782705705. Nami hapa studioni nipo ange kuweza kuzisoma jumbe zako moja baada ya nyingine, na tuanze na taarifa ifuatayo. Askofu mkuu wa kanisa la ABC Afrika ya Mashariki ya Kati, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki ameongoza hafla ya mazishi ya Deacon James Mutua Mbole katika eneo la Vyula, kaunti ya Machakos. Askofu mkuu akisema Deacon James alikuwa mwalimu mwema wa Sunday School na kuongoza vijana kwa njia inayofaa. Familia yake mzee James wakitaja jinsi alivyokuwa mlezi bora kwa wanawe na kusema amekuwa nguzo muhimu kwa familia yake. Isaac Musyoka na taarifa hiyo.
Ni katika hafla mazishi ya Deacon James Mutua Mbole, hafla iliyoongozwa na Askofu Mkuu wa Kanisa la ABC Afrika Mashariki ya Kati, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki. Askofu Mkuu akimtaja Deacon Mbole kama aliyejitolea kuifanya kazi ya Mungu, akisema alikuwa mwalimu mwema wa Sunday School na kuongoza vijana kwa njia inayofaa.
Undu umwe ni sila na mwonie James na mwanie 1963 aitawani wa museo mwana na muthenya ucio moke utavania vaya kwa imagine 1963 no munthi is how many years paya makutano mwatia nzia imosine na kuma yu ivinda yu neka na evaluate atongoetie e mutongoi atongoetie youth aimenda andu ma muika kuka uvika vu ucio ti mumo munene wa Ngai, si mumo munene na niwo watuea andu aingi ba indi nye nivo kuma ni Sunday school na undu umwe wake wavitia ndautindia kwite nzama kitonga autandikia o vau na mwaminana useo wake ndesi kuovea.
Akiwataka Wakristo kuzidi kumwamini Mungu na kutenda mapenzi yake ili kuona ufalme wa mbinguni, akisema kuna mji mtakatifu ulioandaliwa kwa wale wanaomwamini.
Lakini pe vandu vau pangi twendete pe nyumba permanent ila wasya nyumba itakitwe na moko ni nyumba permanent ya tene na tene ituni ituni kwa wikalo wanu na wikalo ucio wa ituni ni wa tene na tene. Uu Paulo ni wendie nikenda iye tikili timanyae.
Familia yake Mzee James wakitaja jinsi alivyokuwa mlezi bora kwa wanawe, wakimtaja kama nguzo muhimu kwa familia yake.
Late James was a pillar of strength to his family, nurturing, guiding, and ensuring his children were raised with strong moral values and given the best possible opportunities in life.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Tukisonga mbele ni kwamba marehemu Papa Francis amezikwa siku ya leo katika kanisa la Santa Maria Maggiore, Vatican. Viongozi mbalimbali akiwemo Rais wa Marekani Donald Trump na Rais William Ruto walikuwa miongoni mwa waumini waliokongamana St. Peter's Basilica kushuhudia hafla ya mazishi. Papa Francis aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 88. Taarifa hiyo nilikuandalia hapo awali. Marehemu Papa Francis amezikwa siku ya leo katika kanisa la Santa Maria Maggiore, Vatican. Maelfu ya waumini wa kanisa Katoliki na dini zingine wakijumuika katika maeneo hayo kushuhudia hafla ya mazishi ya Papa Francis. Viongozi mbalimbali akiwemo Rais wa Marekani Donald Trump, Rais William Ruto na pia Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula wakiwemo miongoni mwao.
For the late Pope Francis, that the chief shepherd, who eternally lives to intercede for us, may welcome him into his kingdom of light and peace, claim the gospel, and exercise the priestly ministry.
Marehemu Papa Francis amesifiwa kwa utendakazi wake, hasa kwa kuwasaidia wasiojiweza katika jamii na kuwajali wakimbizi.
His gestures and exhortations in favor of refugees and displaced persons are countless.
Favore dei rifugiati e dei profughi. Costante è stata anche l'insistenza nell'operare a favore dei poveri.
His insistence on working on behalf of the poor was constant.
È significativo il primo fino all'ultimo giorno della sua vita terrena.
Despite his frailty and suffering towards the end, Pope Francis chose to follow this path of self-giving until the last day of his earthly life.
Egli ha seguito le orme del suo Signore, buon pastore, che ha amato le sue pecore fino a dare per loro la sua stessa vita.
He followed in the footsteps of his Lord, the Good Shepherd, who loved his sheep to the point of giving his life for them.
Diviso le ansie, le sofferenze, le speranze del nostro tempo.
Pope Francis truly shared the anxieties, sufferings, and hopes of this time of globalization.
E si è donato nel confortare e incoraggiare con un messaggio capace di raggiungere il cuore delle persone in modo diretto e immediato.
He gave of himself by comforting and encouraging us with a message capable of reaching people's hearts in a direct and immediate way.
Baada ya hafla ya ibada kutamatika katika kanisa la St. Peter's Basilica, msafara uliobeba mwili wake ukaandamana moja kwa moja hadi kanisa la Santa Maria, waumini wakikusanyika barabarani kuuaga mwili wake. Kinyume na watangulizi wake, Papa Francis alichagua kuzikwa katika kanisa la Santa Maria Maggiore. Ni kanisa linaloaminika kuwa na umuhimu mkubwa kwake, kwani alizuru mara kwa mara kwa ajili ya maombi, kaburi lake akisema likuwe tu la kawaida. Papa Francis aliaga dunia tarehe 21 mwezi Aprili akiwa na miaka 88. Amehudumu kama kiongozi wa kanisa Katoliki kwa muda wa miaka 12. Mara yake ya mwisho alizungumza na waumini siku ya tarehe 20 mwezi huu.
Cari fratelli e sorelle, buona Pasqua!
Fredrick Wambua, Undugu TV. Tukisonga mbele ni kwamba waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amewahakikishia Wakenya kuwa serikali itawachukulia hatua watakaopatikana kuhusika na biashara haramu ya ulanguzi wa viungo. Akizungumza katika kaunti ya Machakos wakati wa ziara yake ya kiusalama katika maeneo hayo, Murkomen ameonyesha kuwa na imani na kamati iliyobuniwa kuchunguza tuhuma za ulanguzi wa viungo, akibaini kuwa uchunguzi huo utatoa mwelekeo wa kesi husika. James Mwangi na taarifa hile.
Baada ya kuzinduliwa rasmi kwa kamati ya kuchunguza tuhuma za ulanguzi wa viungo nchini kutokana na madai ya uuzaji wa figo yaliyohusisha hospitali ya Mediheal, Waziri wa Usalama wa Ndani Kipchumba Murkomen amejitokeza na kuhakikishia Wakenya kuwa serikali itachukulia hatua wahusika iwapo madai hayo yatathibitishwa kuwa ya kweli.
That task force has been established because it's a specialized area. And out of the investigations of the task force, we are confident that the truth will come out.
Waziri Murkomen amesisitiza umuhimu wa kubuniwa kwa kamati ya kuchunguza tuhuma hizo, akibaini kuwa yatakayofichuliwa na kamati hiyo yatatoa mwelekeo wa kesi hiyo na kusaidia katika kuendeleza uchunguzi.
Once the truth comes out and points out to acts of culpability, or if the task force points out areas of weaknesses so far as organ transplant, once we know the truth, we go to the bottom of this issue, definitely we will now be guided on how to respond to these issues going forward.
Wakati huo huo, Murkomen amesisitiza umuhimu wa kuzingatiwa kwa usalama wa wagonjwa, akitoa wito kwa mahospitali kuchukua hatua zitakazoimarisha usalama, ikiwemo kuwekeza kamera za CCTV ambazo husaidia katika uchunguzi.
Our recommendation from the security sector is that there should be no hospital without CCTV. A few years ago, almost 7-8 years ago, during the Jubilee administration, the president then requested many business community to help by installing CCTV cameras, even in their own business premises, because they help in security issues. So there is no reason why public hospitals and private hospitals should not have Those cameras, they really help us in terms of investigation.
Haya yamejitokeza katika ziara ya kiusalama katika kaunti ya Machakos, Waziri Murkomen akiahidi kukabiliana na baadhi ya changamoto zinazoshuhudiwa katika maeneo hayo, ikiwemo unyakuzi wa ardhi, wizi na uharibifu wa mali ya umma na uuzaji wa pombe haramu.
Most of the squatters that are giving us problems in Machakos is basically squatters that are procured and transported and paid to occupy private and public land with the intention of grabbing it in the end. Alcohol abuse and adulterated alcohol in this area is also still a big challenge, and it is an issue that we continue dealing with, but a lot of progress has been made.
James Mwangi, Undugu TV.
Na tukiachia hayo, tunaelekea moja kwa moja hadi maeneo ya pwani. Viongozi wa dini katika eneo la Malindi wamelaani vikali matendo ya kidini yasiyo ya kawaida yanayohusishwa na mchungaji Abel Kahindi Gandi wa kanisa la New Foundation, ambaye alikamatwa kufuatia madai kwamba dhehebu lake linawanyanyasa watu walio katika hali tetesi. Wakiongea baada ya kuhudhuria misa ya maombolezo katika kanisa kuu la Katoliki la St Anthony of Padua kwa heshima ya marehemu Papa Francis, viongozi hao wa dini kutoka madhehebu mbalimbali wametoa wito wa kuchunguza kwa dini matendo ya dhehebu hilo. Immaculate Karemi na taarifa hile.
Siku chache baada ya mchungaji Abel Kahindi Gandi kukamatwa kwa madai ya kuendeleza imani potovu, viongozi wa kidini wamesema kuwa ni jambo la kusikitisha kuwa bado kunao wanaotumia dini kwa manufaa yao ya kibinafsi, ambapo wametoa tahadhari kwa jamii dhidi ya watu kama hao. Viongozi wa kidini wakisikitika kutokana na viongozi wa kidini wanaoendeleza imani potovu.
Tunashangazwa kwamba bado sehemu za Kilifi zinakumbwa na imani potovu wakati huu kutoka kwa viongozi au baadhi ya kiongozi wa Kikristo. Na kwa hivyo tunazidi kuwatahadharisha wenyeji kwamba si kila mtu anayetumia neno mchungaji anaweza kuaminiwa.
Viongozi hao pia wameonekana kuwa na kumbukumbu ya mmoja wa watu waliotumia dini kwa njia isiyofaa kwa jina Paul Mackenzie, ambapo zaidi ya watu 400 walifariki huku wakikashifu vikali wachungaji kama wale, wakiongeza kuwa wachungaji kama hao ni muhimu wachukuliwe hatua kali za kisheria, kwani wanaleta aibu kwa dini, maana wanakiuka desturi zote za dini zinazoaminika.
Tukikumbuka huku nyumani tulikuwa na mtu kama Mackenzie ambaye kweli alibreathe sumu katika taifa letu la Kenya na hata katika mataifa mengine, na alikuwa mtu wa dini, anasema ni wa dini. Mimi kama chairman wa Interfaith na wenzangu tu, hata nakumbuka kwamba preaching yetu ni amani, preaching yetu kuleta matumaini kwa watu, preaching yetu ni kuleta umoja na through dialogue. Maana hiyo ndio tunasema tunashirikiana pamoja na kuhakikisha kwamba watu wamesaidika, watu wote katika nyanja ya kitaifa, political circle na religious circle. Mambo kama hayo ambayo yalitendeka jana, kama dini we condemn that.
Tukio la hivi karibuni lililofanyika huko Kilifi, eneo la Chakama, lililohusisha mchungaji Abel Gandi, viongozi hao wamesema kuwa halina umungu wowote ndani yake, wakisema kuwa visa vya vifo vya washiriki haviambatani na dini, kwani dini inafaa kulinda na kuheshimu maisha ya binadamu.
Kuhusu tokeo ni kwamba halina umungu ndani yake, na katika viongozi wa dini wanastahili wafanye mambo ambayo yana umungu ndani yake, na ilikuwa ni aibu kwa madhehebu kwamba iliweza kutokea kutoka kwa viongozi wa dini.
Mjini Chakama. Dini tunatarajia iwe itaheshimu na kuenzi maisha ya binadamu, Lakini dini hatutarajii kutoa maisha ya binadamu. Kwa hivyo viongozi wa kidini ambao wako katika mirengo ya wasiwasi, badili kuheshimu maisha ya binadamu, wao ndio wa kwanza kutoa maisha, kuelekeza kutoa maisha ya binadamu. Hao tunakemea vitendo kama hivyo.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Taarifa yake Immaculate Karimi inanipea fursa fupi ya kuweza kumeza mate. Nitarejea na taarifa zaidi, usiende mbali.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ameitimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na fotokopi ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa 5 ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya SACCO, mjoini SACCO na muingie katika biashara.
Naam, karibu tena nikupashe taarifa zaidi. Mdhibiti wa bajeti Margaret Nyakang'o amependekeza kuwepo kwa nyongeza ya bajeti katika afisi yake kutoka milioni 25 hadi bilioni 1.6. Nyakang'o akisema mgao ule utahakikisha wanatekeleza majukumu yao vema ya ukaguzi wa bajeti kutoka kwa serikali za kaunti hadi ile ya kitaifa.
Yes, we might have a complete implantable heart. Things like that. That's our electrophysiology.
If we have a budget of 1.6 B, that should get us through the year very, very well to ensure that we even monitor and evaluate national government over and above the county governments. See, currently with the little budget, we've been getting about 25 million for monitoring and evaluation. So we are only able to visit a few counties per financial year. Then we have to carry forward the balance to another financial year. So we lose comparability. So we are seeking a budget of 1.6 billion, first of all, to implement that new structure and also do more of the processes in my strategic plan that have not been possible until now.
We have seen cases where the office of the Auditor General has complained that they are underfunded. The same has also happened to COB, where COB is getting about 700 million a year. That is a drop in the sea. And they are supposed to approve monies for national government and county government. All their requisition go through her office, and yet they are understaffed, and yet they don't have even systems, software systems to process all that. So I think that's a big challenge, and we as a Senate, we have said that it's a high time that 249.
Kinara wa ODM Raila Odinga ametoa wito kwa serikali kuu kuachilia mgao wa fedha za kaunti, akibaini kuwa kucheleweshwa kwa mgao huu kuna athari pakubwa utendakazi wa serikali za kaunti. Kulingana na Odinga, serikali za ugatuzi zitakuwa na mafanikio makubwa kama kuna usawa katika ugavi wa mapato, huku akiwataka wabunge kutoingilia utendakazi wa serikali za kaunti.
But we said that our country needs devolution so that we can bring power closer to the people and also ensure that there's equitable distribution of resources in the country. Devolution works very well in many countries. If you go to Japan, you'll see what I mean by devolution. If you go to Germany, where I lived for many years, you will appreciate the power of devolution. If you dissolve properly and also put resources down there, there will be much faster development. What is happening here is that some of our people resist devolution because they don't understand the effect of devolution. Right now, we still have a problem. We have devolved generally. We have a structure of devolution, but we're not bringing resources properly down so that these devolved units can work efficiently. You see, now they are saying, and the other time this week, they're saying that nearly 50% of money going to the counties is going to salaries, and that only less than 30% is going to development. But that is not the mistake of the devolved units. That's because less resources is coming down to the counties. You don't want to blame governors because you're not giving them resources. If you give the resources properly, the entire country will be working. And members of parliament have no business constructing roads. Members of parliament have three functions: representation, legislation, and oversight.
Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki ameahidi kuwa serikali imepata pesa za kujenga daraja jipya la Nithi na ambalo watu wengi wameangamia katika eneo hilo. Kindiki akiwataka wanasiasa wanaoeneza propaganda kuwa serikali haitimizi walioahidi kusubiri hadi mwaka 2027. Aidha, amewataka wanasiasa kusaza siasa na siasa za uchochezi.
Kuna daraja ilikuwa imesumbua watu ya Tharaka Nithi pale, inaitwa Nithi Bridge miaka mingi. Watu wengi wamekufa hapo kutoka sehemu zote za Kenya. Watu wengi walikuwa wanafikiria haiwezekani kupata pesa ya kufanya hiyo daraja kwa sababu ni ya pesa mingi. Lakini simsikia jana tumenyorosha hiyo maneno, sasa hiyo mambo ya Nithi tunatengeneza. So mahali hiyo pesa ya Nithi Bridge imetoka, ndio pia mahali pesa hii ya kuweka hii barabara itatoka ikue dual carriageway. Achia hapo, usijali. Najua kuna watu naona wanatufundisha kazi, sijui nini. We know what to do. Hiyo barabara tuliahidi lazima tuijenge, si namna hiyo? Ndio tuwe na uhusiano mzuri na wananchi. Ile kitu hatutaki ni uchochezi, kwa sababu wakati tumesema tutajenga hiyo barabara, hatukusema tutajenga kwa wiki moja ama mwezi moja ama miezi miwili. Tulisema mtuchague between 2022 2027 tutafanya barabara. Kwani 2027 imefika?
Kwa sababu profesa huyu ni kijana yetu na tuko sawa kwa hii kipindi tukiungana pamoja na rais wetu wa Kenya, na ninataka kumwambia tunaendelea barabara mzuri.
Yale ambao naibu wa rais umesema hapa, inaonekana ya kwamba huduma ambao wafanyikazi wanafanya kupitia hii sekta ya kahawa inaendelea vizuri. Ndiyo maana bei ya kahawa imeenda juu.
Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa NCIC wameahidi kuchukua hatua kali dhidi ya kiongozi yeyote atakayepatikana na hatia ya kuchochea mvutano kati ya wakulima na wafugaji. Ahadi hii imekuja wakati ambao kunaripotiwa kuwa kuna watu wenye ushawishi serikalini kutoka kaskazini mwa Kenya wanaomiliki mifugo wengi wanahusika na kuingilia juhudi za kuzua vurugu katika eneo la Magarini ambapo maelfu ya mifugo wamehama kutafuta maji na malisho. Mary Kyalo na taarifa ile.
Vuta ni kuvute baina ya wafugaji na wakulima katika jamii za kaskazini mashariki mwa Kenya zimeendelea kushuhudiwa miaka nenda miaka rudi.
Miaka nenda miaka rudi kumekuwa na mizozo baina ya wafugaji na wakulima, haswa mambo ya maji na pasture.
Wakulima na wafugaji hawa wakizungumzia baadhi ya changamoto wanazozipitia kila kuchao kufuatia vurugu hizi.
Changamoto kubwa ambayo tunaipata katika ukulima ni hawa mifugo. Naweza kuang'ang'ana, halafu mwisho wa siku wale ng'ombe wakaja wakaharibu shamba lako, halafu mwenye anachunga wengine ni wa mtoto mdogo, hata ukiongea hakuelewi.
Kuna kutoheshimiana, ndio shida mingi inaletwa. Pengine mtu wa ng'ombe amekosea akaweka ng'ombe kwa shamba, mkulima anachukua panga na akata ng'ombe. Alafu kuna kitu kingine kimekuwa kero sana siku hizi kwa wafugaji ni uwizi wa mifugo.
Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa NCIC kwa ushirikiano na Bunge la Taifa la Kenya wakiahidi kuhakikisha vurugu hizi zilizoko zinakamilika baina ya wafugaji na wakulima hawa, wakisema ni sharti kila mmoja aishi kwa amani na uwiano.
Tunataka wananchi waishi pamoja, tunataka haki kwa kila mwananchi, tunataka uwiano, tunataka watu wasikizane. Binadamu huwa hutokea shida kati yao, lakini lazima iwe na mkakati ya kusuluhisha ikiwa iko shida yoyote. Nidhamu ambayo inaweza fuatiliwa. Bila nidhamu maneno haitaendelea. Na solution ya shida, it must be homegrown.
Taasisi hizi zikidokeza kuwa iwapo kuna kiongozi yeyote atapatikana kuchochea vurugu hizi, hatua itachukuliwa dhidi yake. Ahadi hii inajia wakati ambao tetesi zimekuwepo kuwa viongozi wenye mifugo wengi wanachochea vurugu zile.
Hakuna kiongozi iko above the law. The law is for everybody. Tukipata ya kwamba kirasmi iko kiongozi fulani anahusiana na hii shida, we shall go head on. Yes. Tutaenda kwake ama tutazungumza na yeye, ikihakikishwa ya kwamba na tutasuluhisha.
Aidha, wametoa baadhi ya mambo ambayo wametilia maanani na kuhakikisha kuwa vurugu hizi zitamalizwa.
Changamoto moja ambayo tunapitia ni wale brokers utapata wanapiga simu kutoka either Tana River, the northeastern part, wakisema wako na mifugo labda zaidi ya 1000 watataka kuja kulisha pande hii. So kuna hizo changamoto, lakini sisi kama kamati ya usalama tumefanya grazing zones, tumedemarcate grazing zones ambaye wafugaji hawawezi wakapita pale.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Naam, sasa tuangazie taarifa za michezo kutoka Uchina. Katika mashindano ya Diamond League Uchina, Faith Kipyegon aliibuka kidedea katika mbio za mita 1000, Beatrice Chebet akitoa ushindi katika mbio za mita 5000, huku Akani Simbine akiibuka kidedea katika mbio za mita 100 akifuatwa kwa karibu na Ferdinand Omanyala. Tazama.
The race was good. It went how I wanted, just to start my season in a good way. But then I wanted to